Wanajua kuna moto.
Most of people know that there is fire.
Yes, moto upo, lakini moto ni jambo la mwisho kabisa hilo.
Yes, there is the fire. But the fire, it is the last thing.
La kwanza, kuna adhabu hapa katika dunia ambazo zitapita.
The first thing, there's the punishment here in the world which will pass.
Kuna mapigo ambayo yatapiga kwenye dunia kabla ya kufika huko kwenye moto.
The strikes which will strike the world before going to the hell of fire.
Yatapita mapigo hapa. Wakati wa dhiki kuu kutakuwa na kuoana na kuolewa kweli? Yaani dhiki kuu itakapokuwepo, watu wataenjoy maisha. Kuenjoy maisha kutakuwepo, kuoa na kuolewa kutakuwepo. Si wameambiwa watu kimbilieni huko milimani. Usifanye masiala wewe. Usifanye masiala. Kwa hii ni rapture. Kwamba rapture inapokuja kutokea, wengine hawaelewi.
Huu ni unyakuo. When rapture comes, others will not understand.
Nuhu alihubiri, akawahubiria watu kwamba jamani, kuna jambo linakuja, please tubuni.
Noah preached, and he preached to people that something is coming. Repent.
Please tubuni. Watu wakamdhihaki, watu wakamdharau, watu hawakuungana pamoja naye.
Repent.
Mwisho wa siku gharika ikaja.
At the end of the day,
Kama nyakati zile za Nuhu, watu wakioa, watu wakioana, watu wakifurahi, watu wakienjoy, wengine wakijenga majumba makubwa, wengine wakifanya hivi.
just like the time of Noah, people marrying and remarrying.
The rapture is at hand. Hallelujah. 38, kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku zile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaje ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwapo kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja, you see it, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Endelea.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Wow. Endelea.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi. Nini maana ya kesheni? Maana yake prepare yourself.
Jiandae.
Sasa maandalizi hayaishii tu kusema nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Preparations do not end up saying, I've confessed Christ to be the Lord and the Savior of my life.
Prepare also your heart.
Andaa moyo wako.
Na ndiko kwenye umuhimu sana.
This is why it's very important.
Lazima maandalizi yawepo. Anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Preparations must be there.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha. Sasa now I received revelation here.
Nilipokea ufunuo hapa.
Bado Yesu anagusia kwa habari ya dhiki kuu na anagusia kwa habari ya unyakuo.
Jesus Christ is still touching on the Great Tribulation and the rapture.
Anasema kama mtu angelijua habari ya mwizi wakati mwizi ajapo.
He says, if a person knew at what time the thief comes,
Mwizi anakuja kwa ajili ya kufanya nini? Maandiko anasema mwizi haji ila afanye nini?
Kuiba, kuchinja, kuharibu.
Aibe, chinje na kuharibu. Haya mambo ndio yatakayotokea wakati wa dhiki kuu.
these are the things which will happen in the Great Tribulation.
Kwa maana yake kesheni, jiandaeni kwamba haya mambo yasitokee, maana msiwepo yatakapotokea.
It means watch and prepare yourselves.
Hakikisheni hayatokei kwenu.
Make sure they do not happen to you.
It's a parable here.
Ni fumbo hapa.
It's a parable kwa sababu amezungumzia habari ya dhiki kuu, amezungumzia habari ya unyakuo.
Ni fumbo. He's speaking of the Great Tribulation and the rapture. One of the left.
Huyu ananyakuliwa, huyu anaachwa.
This will be raptured, this will be left.
Jiwekeni tayari. Mgeukie jirani yako, mwambie jiandae kwa ajili ya unyakuo.
Prepare yourself for the rapture.
Mwambie fanya maandalizi kwa ajili ya unyakuo.
Make preparations for the rapture.
Alo, ni muhimu sana. Kutwa kucha kwenye vigodoro. Unatokea unyakuo upo kwenye kigodoro. Please, kuwa makini.
Be very careful.
Kila Jumapili ikifika uko busy na biashara. Alo, unyakuo utakukuta kwenye biashara yako.
Prophet.
Yes, prophet.
Na swali.
Karibu.
Kwa hiyo what you mean ni kwamba sio sawa, mtu anaweza akawa na moyo safi lakini akawa hayupo tayari.
Akawa na
Akawa na moyo safi, clean heart, lakini akawa sio tayari. Mfano hapo ukasema wakati ibada mtu hajakuwa kwenye ibada.
Okay, mwenye clean safi, mwenye moyo safi ni upi?
Yupo kwenye
Maana mpaka yupo kwenye mpira wakati wa ibada moyo wake bado haujawa safi hapo. Mwenye moyo safi ni yule yote mwenye kuyatii maagizo ya Mungu. Okay, maandiko yamesema kwenye Ibrania 10:25, msiache kukusanyika kama wengine wafanyavyo. Ni nani aliyesema hivyo? Nani ametaka tukusanyike? Nani anataka tufike kwenye ibada Jumapili? Si Mungu. Je, wewe ukaacha ibada ukasema nakwenda kuangalia mpira. The same kuna ibada wewe unasema naenda kuangalia mpira. Je, kuna moyo safi ndani yako? Na mimi nakuuliza swali prophet.
no.
Eh? Je, hapo ndani yako kuna moyo safi? Hakuna moyo safi. Kwa nini? Kwa sababu umekaidi agizo la nani? La Mungu. Maana hakuna utii ndani yako, na kama hakuna utii, hakuna moyo safi. Maandiko yanasemaje kwani? Kila mwenye moyo safi atamuona Bwana. You see it? Kila mwenye moyo, maana hakuna ambaye ana moyo safi asimuone Bwana siku hiyo.
Hayupo. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kila mwenye moyo safi. Yaani ndio maana nasema, ndio nimetoka kusema lazima tufanye maandalizi, hususan maandalizi ya nini? Ya moyo. Okay, siku hiyo inakukuta haujamsamehe mtu. Moyo wako uko safi au upo safi? Haupo safi. Kwa nini? Si Mungu amesema sameheni. Msipowasamehe watu makosa yao na ninyi hamtasamehewa nini? Makosa yenu. You see it? Maana moyo wako haupo safi kwa nini? Umeshindwa kusamehe. Alafu siku ambayo umesema nitamsamehe kesho kutwa, rapture ndio imetokea siku hiyo. You are not pure in your heart.
Prophet.
Yes.
Nina swali.
Karibu. Tupo darasani leo, eh?
Kwa hiyo hapo sasa inatisha. Kwa hiyo hapo tuombe Mungu unyakuo utokee sio Jumapili.
Na unyakuo utatokea Jumapili.
Oh Yehova.
Si siku ya kwanza. Siku ya kwanza, God is one. This is it's a revelation.
Huu ni ufunuo.
It's a rhema. I receive it now.
Nimelipokea sasa.
Hii nimeipokea sasa. Rapture itatokea Jumapili.
Unyakuo will happen on the Sunday.
You will see it.
Nimekumbuka kitu.
Ndio.
Yule uliotuambia kwamba alimuuliza Pastor Chris akasema makusudi yake kaenda.
Maksudi.
Lakini mwingine labda sio makusudi, amepata emergency ambayo sio makusudi.
Pure heart. Not intentionally. Hivi unajua kuna mtu anafanya jambo, kuna mtu ameua hapa, lakini kuua kwake sio kwa kukusudia. Manake hana hukumu ndani yake. Ingawa anaonekana amefanya nini? It's a matter of heart.
Ni swala la moyo.
Yesu akasema, yes, imeandikwa usiue, usizini, ila mimi nawaambia usitamani. Sio kuzini tu, usitamani. Sio kuua tu, usimwazie ndugu yako mabaya. Sio kwamba utaikosa pepo, pepo iko pale pale. You will go there. But for the matter of this flight, the first flight, this flight,
Lakini kwa hii unyakuo wa kwanza
it needs preparations.
inahitaji maandalizi.
You have to prepare yourself.
Lazima ujiandae.
You have to prepare yourself.
Lazima ujiandae.
Kwa sababu tukiwaambia msijiandae, you will take it easy.
If we tell you not to prepare yourself, mtachukulia kawaida.
Alafu mwisho wa siku mtakuja kutulaumu, wao ulituambia bwana wewe. You have to prepare. Saa mwingine atachukulia kawaida, sema nitakuwepo tu, nitawaacha wengine watasali, ila mimi nitakuwa zangu nimepumzisha mwili nyumbani na nitaenda tu.
Imekupasa kujiandaa.
Don't take for granted.
Usichukulie kawaida.
But make sure you are there.
Lakini hakikisha upo.
Yani hakikisha kwamba haukosi.
Make sure you do not miss.
Na mara zote jitamkie kwamba mimi sintakosa rapture.
I will not miss rapture.
Hello.
Hello.
Hello. Hivi unafahamu wapo watu wengine wanajiona kabisa.
Hello.
Yaani anajiona mimi nitaikosa rapture. Aonavyo mtu nafsini mwake. Yaani kila kijiangalia anajihukumu kwa sababu ya matendo anayoyafanya. No, hatumpendezi sio kwa matendo. It is by grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu.
Sizungumzii kwamba sijui kuzini, nazungumzia that pureness of heart. Haihusiani na matendo yako bwana wewe.
Usafi wa moyo.
Swali lingine? Nakaribisha maswali, swali lingine. Yes, karibu mpeleke mic.
Mimi nilikuwa nauliza kwamba itakuwa kwa siku moja au itakuwa kwa wiki nzima?
Asante kwa swali zuri. Unamaanisha unyakuo? Maandiko anasema ni swala la kufumba na kufumbua.
Ndiyo.
Maana hata siku haiishi, hata dakika haiishi. At the twinkling of an eye. Umeelewa? Mwanangu, sio wiki, wiki ili ujiandae. Si utaona kwamba wamenyakuliwa, ngoja na mimi nijiweke vizuri. Yaani hiyo ni kufumba. Ndio maana nasema kuweni tayari wakati wote. Sababu hamjui ni wakati gani inatokea. Sababu hata hiyo Jumapili bado sijajua exact time. Ila nitajua afu nitawaambia. Kwamba itakuwa saa 1, itakuwa usiku, itakuwa, but swala sio kujua itakuwa ni wakati gani. Swala ni kuwa tayari wakati wote. Kuweni tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Be ready at the right time and not the right time.
Tupunguze, hoja, tupende tabia njema.
Let us love good manners and love good morals.
Tupende mambo mema. Tuache kusema kwamba ngoja tu nifanye hii kwa sasa nitatengeneza.
And let's stop saying, let me just do this, I will amend.
Ngoja nifanye sasa, muda bado. Muda bado. Wengi wana hiyo kwamba muda bado.
Most of people have this, that time not yet.
Yes, karibu.
Namheshimu Mungu wako Pastor.
Mungu wangu aheshimiwe, karibu.
Miongoni mwa mambo makubwa ambayo mimi kama Mkristo nilikuwa nayaogopa ni rapture.
Ndio.
Kwa sababu nikaanza kufikiri hivi Boeing iko hewani imetoka Dar es Salaam na Kwenda Ethiopia au London. Mapilot wawili wote wameokoka, wana pure heart. Na mwingine kwa naogopa hata kupanda ndege kwa sababu hiyo hiyo nafikiria hivi what will happen kama ni Jumapili hivi niko airport na kwenda London, alafu rapture inatokea, mapilot wawili wote wako vizuri. Na nafikiria itakuwa kwaje?
Mapilot wote?
Wote wawili wameokoka, wote wana pure heart, na rapture inatokea, tuko angani, ishatoka boni, nishatoka, alafu in a twinkling of an eye Yesu amechukua kanisa. Na mimi niko ndani mle. Mimi sikuwa na labda nilikuwa niko vibaya. Nafikiria hiyo ndege inakuwa kwaje? Hapa.
Swali lake ni kwamba yuko kwenye ndege. Hiyo ndege sina mapilot wawili wako, sio ndege yetu, yani ndege, yani yeye amesafiri ndege.
Ndege yetu ina pilot mmoja.
Yani umeenda airport umesafiri. Kwa hiyo wale mapilot wote wawili wana pure heart, wameokoka. Ndege zinabeba watu wengi, abiria wengi. Sasa ule muda wale mapilot wamenyakuliwa, itakuwaje?
Okay. Kwa wale waliobaki kwenye ndege ambao hawajanyakuliwa afu wako angani, sijui itakuweje.
Na wako angani hapo.
Mungu anajua. Hello? Mungu anajua.
Hello.
Labda itokee tu pilot asinyakuliwe. Ila akinyakuliwa vinginevyo Mungu mwenyewe afanye muujiza wake. Au atokee mwingine ambaye anaweza akaendesha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa sijamuelewa sema vuruga. Imagine na wewe upo, yani scenario imekukuta wewe hiyo. Upo kwenye ndege angani, alafu
Naondoka na wale mapilot.
rubani kanyakuliwa, wewe umebaki kwenye ndege. Naona nyakuliwa? Ikitokea sasa hujanyakuliwa. Mtu hutegwa kwa maneno ya kinywa chake. Mwingine anasema nitang'ang'ania na mimi mpaka ninyakuliwe. Hiyo haina kunyakuliwa, hiyo ni automatically. Haina kung'ang'ania. Hallelujah.
Prophet, naomba kuuliza.
Yes, karibu.
Na mheshimu Mungu wako.
Mungu wangu aheshimiwe.
Tunamshukuru Mungu tumepata neema.
Ndio.
Sisi tupo sehemu salama.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao hadi saizi hawajui, yani kwamba walipo hawajui kama sio sehemu salama.
Ndio.
Kwamba kuna makanisa kwamba mengine yanakuwa makanisa kweli ya Mungu, mengine sio makanisa ya kweli wa Mungu. Au mtumishi wa kweli wa Mungu na mwingine sio mtumishi wa kweli wa Mungu.
Wa kweli.
Lakini unakuta kuna wale ambao wao wanaamini kwamba ni sehemu salama, lakini kumbe sio mtumishi wa kweli wa nini?
Salama. Wa Mungu.
Wa Mungu. Hasa watu kama hao prophet, na unakuta wapo wengi, tunawasaidiaje na tunafanyaje na itakuwaje siku hiyo?
Wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tiketi wanayo. Tiketi wanayo. Kama wanayo, wana tiketi ingawa mahali walipo nini? Sio salama. Wanayo tiketi. Are they pure in heart? They will go.
Na je, kwa mfano hivi naomba nikuulize prophet, sehemu ambayo sio mtumishi wa kweli wa Mungu na ana watu anaweza kuongoza sala ya toba na ikakubalika?
Karibu. Yes.
Okay.
Kwa sababu sana sio yeye anayekiri, ni wewe. Ni wewe ambaye unakiri. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa anachokifanya anakuongoza wewe, sio yeye, wewe. Kwa hiyo salvation it's a salvation. Haijalishi umeongozwa na nani. Yes.